Na afya yako. Vitu vyote viko kwake, vitu vyote viko mikononi mwake. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba alimpa Yesu vitu vyote mkononi mwake. Afya yako iko mikononi mwake, biashara iko mikononi mwake, fedha na dhahabu viko mikononi mwake. Nataka upaze sauti yako, nataka upaze sauti yako, sema kwa kweli Bwana wewe ni mkuu sana. Mwambie Bwana wewe ni mkuu sana. Mwambie Bwana hakuna wa kufananishwa na wewe. Peke yako unastahili, peke yako unastahili, peke yako unastahili, peke yako unastahili. Kuna nguvu ya Mungu itakusaidia. Ipo nguvu ya Bwana itakayokusaidia, itakayokuwezesha, itakayokusaidia mpaka ufike mahali ambapo Mungu alikusudia. Wewe endelea kusema wewe ni mkuu sana. Endelea kupaza sauti yako, paza sauti yako, sema wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Kwa kweli wewe ni mkuu sana, kwa kweli wewe ni mkuu sana. Katika jina la Bwana, kusikia kutoka kwako, wakisikia e Bwana sauti ndani yao inayosema ya kwamba wewe ni mkuu sana, inayoita kwamba wewe ni mkuu sana, ndani yao ipo sauti inayozungumza e Bwana kupitia wimbo huu ambao Bwana wa majeshi tumeuimba ya kwamba kwa kweli wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana e Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe peke yako e Bwana uweze kuponya watu wako, uweze kuponya nafsi za watu wako Mfalme. Ndio maana wamesogea mbele ya kiti chako e Bwana, wakiamini ya kwamba wewe Bwana ni mkuu sana, waweza kuwavusha, waweza kuwatoa e Bwana mahali kokote ambapo wamekwama, mahali ambapo wamekwamishwa e Bwana, kwa jambo lolote waweza Bwana kuwasaidia. Saidia huyu mama e Bwana, saidia huyu mama, saidia huyu mama, saidia huyu binti, saidia huyu kijana e Bwana, saidia huyu baba aliyeteseka, aliyepita kwenye hali ngumu, anayetembea kwenye hali ngumu e Bwana, anakuita wewe Mfalme, anasema ya kwamba wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana e Bwana. Na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kila aliyekiri e Bwana ya kwamba wewe ni mkuu sana, ninaomba sasa Mfalme jidhihirishe kwake, onekana kwake e Bwana, onekana kwake Mfalme, utende miujiza siku hii ya leo e Bwana, ikawe siku ya tofauti, kwa sababu e Bwana liko jambo ambalo umekusudia kulifanya siku hii ya leo Bwana. Yako mambo makubwa unayokusudia kuyafanya kwetu, kwa sababu imeandikwa ya kwamba unayajua mawazo unayotuwazia ya kwamba ni mawazo mema e Bwana, si mawazo ya mabaya, ni mawazo mema ya kutupa tumaini, nasi tunakutumainia wewe Bwana. Ndio maana tunasema wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana e Bwana, unatawala, unatawala, unamiliki, unamiliki e Bwana, unamiliki walio hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko machoni pako e Bwana. Ninakuomba siku ya leo Mfalme, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja. Kila ambaye Bwana umekusudia kumvusha, umekusudia kumsaidia, haijalishi amekaa muda gani kwenye hali hiyo e Bwana, lakini siku yake ni leo, siku yake ni leo. Maana leo e Bwana ndiyo siku ambayo umekusudia Mfalme kutenda mambo makubwa, kutenda miujiza kwa kila mmoja Mfalme. Hata wagonjwa wanapokea uzima, wanapokea uzima. Wale ambao e Bwana wameteswa kwenye ndoa zao wanaona e Bwana furaha, furaha yako e Bwana itatawala. Amani iliyopotea inakwenda kurejeshwa, inakwenda kurudishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichoibiwa kitarudishwa, kitarudishwa, kitarudishwa. Mahali popote ambapo e Bwana pamekuwa na uharibifu, ule uharibifu utaondoka, utaondoka, utaondoka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu mkuu, kuko hapa leo Bwana, nasi tunakuamini ya kwamba Bwana unakwenda kufanya yale ambayo umekusudia kuyafanya leo. Najua kwamba umekusudia kuponya, umekusudia kuokoa, umekusudia kukomboa, umekusudia kututoa katika vifungo, kututoa katika giza, kututoa katika mahali ambapo e Bwana tumefungwa bila sisi kuelewa, bila sisi kujua, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Mtakatifu kwa wema wako na fadhili zako. Baba, tunakuinua sana, tunasema asante kwa uaminifu wako na upendo wako.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Pige makofi Yesu. Piga tena makofi na kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nina furaha kubwa sana. Sijui kama wewe una furaha. Una furaha? Una amani? Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Uthamani wako unafanana na Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Bwana asifiwe sana. Hebu jipigie makofi kwa kufanana na Bwana. Jipigie makofi tena. Sema mimi ni wa thamani sana. Sema mimi ni wa thamani sana. Sema tena mimi ni wa thamani. Haijalishi unajionaje, lakini nataka leo ujione kwamba wewe ni wa thamani sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama wanakudharau, hata kama kuna mtu anakuona wewe si kitu, lakini nataka nikwambie wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Kwa sababu sikiliza nikwambie, Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Ayubu, anasema kwamba Mungu hamdharau mtu. Pia yuko Mungu ambaye anasema mimi simdharau mtu yeyote. Nataka tusome mstari huu, uangalie kitabu cha Ayubu. Ayubu sura 36. Kitabu cha Ayubu sura 36, alafu tuangalie mstari ule wa 5 kabla tujaenda kwenye somo letu. Kitabu cha Ayubu sura ya 36, alafu tuangalie mstari wa 5. Biblia inasema, tazama Mungu ni hodari. Hebu sema Mungu ni hodari. Tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Hebu sema Mungu hamdharau mtu yeyote. Kwa hiyo ukiona mtu anakudharau, wewe muache tu. Yuko Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, ambaye hakudharau wewe, anakupa heshima kwa sababu unafanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, ana uwezo katika nguvu na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema Mungu mimi hawezi kunidharau. Hata kama kwenye familia yako anakudharau kwamba wewe si kitu, lakini amini ya kwamba Mungu aliye mkuu vitu vyote, yeye hakudharau, anakupa heshima zote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba Mungu hawadharau? Wangapi wanaamini kwamba Mungu anawapa heshima? Na mimi nataka leo Mungu akupe heshima. Nataka Mungu akupe heshima. Kama amesema kwamba hamdharau mtu yeyote, basi leo akupe heshima. Walikudharau na heshima kuanzia leo katika jina la Yesu. Waliona kwamba umeishiwa, lakini Bwana akupe heshima leo. Haleluya. Walikuona huna watoto, wakuone ukiwa na watoto katika jina la Yesu. Waliona huna chochote, lakini wakuone ukiwa umejazwa vitu vingi katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanaamini hivyo? Unaamini kweli? Unaamini kweli? Hata kama ni mgonjwa, nataka nikwambie Mungu hakudharau wala hajakuacha. Bwana asifiwe sana. Na leo Mungu anakuponya. Unaamini? Wagonjwa wako wapi? Nani mgonjwa? Tutaomba kwa ajili yenu. Na tunataka mkitoka hapa mtoke mkiwa huru kabisa, mkiwa mmeponywa kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi siku ya leo nimesema kwamba nina furaha mimi, na wewe ninajua kwamba una furaha kubwa sana, kwa sababu tuna ibada kubwa sana ambayo ninaamini ya kwamba leo ni leo. Hebu sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Mungu aliyekupa neema hii nataka akusaidie leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kichwa chetu cha somo tutajifunza kwa kifupi sana. Tunataka tutumie muda mrefu kuomba. Bwana asifiwe sana. Hebu sema muda mrefu kuomba. Haleluya. Mungu huwa anapenda sana ukiri wa mtu. Unataka utendewe nini? Bwana asifiwe sana. Unataka Mungu akutendee nini? Mungu anataka useme.
Ndio maana tunataka tupate muda mrefu wa kuomba zaidi. Hebu sema zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kichwa chetu cha somo, nataka kwa wale ambao wanaandika, wangapi ambao wana daftari na kalamu? Nyosha tu, nyosha juu. Wangapi ambao hawana kabisa? Mbona unaogopa? Hebu nyosha, nyosha kama una. Bwana asifiwe sana. Huwa tunazungumza wakati mwingine, ukija basi tuombe uje na kalamu na karatasi na daftari. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu vitu hivi tunavyojifunza hapa, ukifika hata nyumbani unaweza ukaendelea kusoma zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa kichwa chetu cha somo kinasema kukata, maombi ya kukata kitovu au chanzo kilichokuunganisha katika nyumba ya utumwa. Narudia tena. Kukata kitovu kilichokuunganisha katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua kwamba somo hili linaweza likawa sio geni kwako. Inawezekana ulishawahi kusikia. Inawezekana ulishawahi kusoma kabisa ukajua. Lakini nataka nikwambie kwamba kila wakati Mungu anapoleta kitu, ujue kwamba kuna namna ambavyo anataka afanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaomba sana unisikilize vizuri, kwa sababu kusikiliza kwako ndiko kupata kwako vitu vizuri, ndiko kutoka kwako kwenye hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza kwamba kukata kitovu kilichokuunganisha kwenye nyumba ya utumwa? Jambo hili cha kwanza kabisa tunaangalia kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 16, alafu tuangalie kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 16, tuanzie mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia nitakwambia, kwa sababu kuna vitu nataka tuangalie. Anasema neno la Bwana lilinijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu na machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote ambalo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona unagaagaa katika damu yako. Nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Hebu sema uwe hai. Hebu sema niwe hai. Hebu sema kwa hali hii niwe hai. Sema tena, kwa hali hii nilionayo niwe hai. Sasa hii ni sauti ya Mungu ndo anazungumza hivyo, kwamba mtu huyu ambaye kitovu chake kilikuwa kikukatwa, alikuwa anagaagaa kwenye damu yake. Sasa sauti ya Mungu ikasikika kwamba uwe hai. Hasa anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende taratibu kidogo, japokuwa muda wetu naamini ya kwamba tutakwenda vizuri tu. Hapa anasema katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Hakikukatwa. Sasa maana yake kama hakikukatwa, kuna vitu ambavyo vilitokea baada ya kuona kwamba kitovu hakikukatwa. Cha kwanza kilichotokea, anachosema kwamba Uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Halafu akasema wala hukuoshwa kwa maji safi usafishwe. Cha pili kwamba hukutiwa chumvi. Cha tatu anasema hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Sasa mstari wa 5 anasema hapana jicho lililokuhurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja? Wangapi tunaenda pamoja? Sasa anasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote. Maana yake kwamba mtu ambaye hakukatwa kitovu chake, sisemei sasa, sikiliza kitu ambacho tunajifunza. Nataka kwanza nizungumze kitovu ambacho tunataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitovu cha kawaida ambacho tumezoea mtoto anapokuwa tumboni kwa mama, kitovu kile kina kazi kubwa, kinamsaidia yeye kula chakula. Maanake mtoto anakula chakula kupitia kitovu. Sasa kitovu kinaweza kikawa, ambacho nazungumza sasa kwa wakati huu, kinaweza ni kitovu, maanake chanzo kwenye maisha yako. Inaweza ikawa chanzo, ikawa labda ni mfanyabiashara, chanzo chako ikawa ni mtaji ulionao, kile ni chanzo cha biashara au cha kufanikiwa. Lakini pia kinaweza kikawa chanzo cha ndoa, ni kitovu. Maanake kitovu ni chanzo au ni chimbuko la kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitovu kazi yake kama nilivyozungumza, japokuwa sio daktari, lakini wanazungumza madaktari kwamba kitovu kinasaidia kufanyaje mtoto kupata chakula na mambo mengine ni mengi tu. Bwana asifiwe sana. Sawa na kitovu ambacho mfano ni unakusaidia wewe kupata faida au kufanikiwa katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mstari wa 5, anasema hivi, kwa sababu kitovu hakikukatwa, kilichotokea ni nini? Hakuna jicho lililomhurumia au hakuna jicho linalokuhurumia. Maana kuna watu ambao anaweza akakaa kwenye shida akakosa msaada. Bwana asifiwe sana. Halafu anasema hakuna jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia. Kitu kingine akasema, lakini ulitupwa nje uwandani. Maanake mtu ambaye hakukatwa kitovu, kitovu kinasababisha mtu atupwe nje. Maana yake nje ni vipi? Ndio maana kuna watu wengi pia anaweza kawa amesoma vizuri, anatafuta kazi, lakini hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anaonekana yeye ni wa kutupwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa anasema kwamba ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa. Ilifanyaje? Ilichukiwa. Sasa mtu ambaye hakukatwa kitovu, nafsi yake anakuwa ni wa kuchukiwa na watu. Nimesema sizungumzi kitovu hiki. Najua kwamba kila mtu alikatwa kitovu, si ndio? Ulikatwa nini? Kitovu, si sawa? Lakini pia kuna vitu huku tutaona pia. Anasema kwamba kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Sasa angalia, anasema nami nilipopita karibu nawe nikakuona unagagaa katika damu yako. Wangapi wanajua maana ya kugagaa? Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua maana ya kugagaa? Nyosha mkono kama unajua. Bwana asifiwe sana. Nani anaweza katuambia maana ya kugagaa? Aje hapa nimpe maiki. Kugagaa maana yake nini? Kugagaa. Simesema mnafahamu? Hebu njoo ambaye anaweza kutuambia maana ya kugagaa. Tunajifunza hapa. Bwana asifiwe sana.
Hakuna hata mmoja. Maana ya kugaagaa. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayefahamu? Kama unafahamu jipe ujasiri, njoo utuambie maana ya kugaagaa ni kitu fulani au ni hivi. Bwana asifiwe sana. Alafu akifanikiwa tunampigia makofi. Bwana asifiwe sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kugaagaa ni hali ya kujigaragaza kwenye damu, kugaagaa, kujigaragaza kwenye damu.
Mmeelewa? Mmeelewa kwamba kugaagaa ni hali fulani ya kugaragara fulani, si ndio? Kugaragara au tunaweza tukasema yani kutapatapa, si sawa? Hapo si ndio mmefahamu vizuri eh? Kutapatapa maana yake kuna watu wanatapatapa hata kwenye maisha ya kawaida. Haleluya! Maana yake mtu huyu chake hakikukatwa. Sasa Mungu anasema kwamba nilipopita karibu nawe nikakuona unagaagaa. Maana yake unatapatapa, unatafuta msaada, unatafuta kusaidiwa. Kwa wale ambao ni madaktari wanafahamu kabisa, kitovu mtu anapozaliwa kisipokatwa mtu anaweza akapata shida, si ndio? Mtu anaweza kafa. Wamama simpo, si mnafahamu eh? Bwana asifiwe sana. Wangapi ambao walishawahi kukata kitovu akajikatia yeye mwenyewe amejifungua alafu kitovu akakata? Yupo hapa? Yupo? Bwana asifiwe sana. Wanasema hawawezi, si sawa? Maana yake kitovu kinakatwa na mtu mwingine. Leo nataka nikate kitovu chako kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana yake kitovu kikatwa na mtu mwingine, maana yake huyu mtu amekutenga na ile asili inatoka nyumbani kwenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kitovu mtu akikukata kama ni daktari, maana yake ili mradi tu hatoki kwenye ukoo wako. Nataka nikwambie kuna vitu unaona vinatokea. Na mimi nataka kuanzia leo ukirudi nyumbani ufanye kazi uone kama utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa una watoto, uone kama upati watoto katika jina la Yesu. Kwa sababu kitovu chako inawezekana kimeunganishwa na ukoo, hakikukatwa, na ukoo wenu inawezekana wanasema hakuna kupata watoto. Lakini leo Mungu akupe watoto katika jina la Yesu. Haleluya. Maana Mungu anakuona jinsi ambavyo unafanyaje, unatapatapa, unahitaji msaada. Wangapi wanatapatapa? Wangapi wanatapatapa? Kumbe ni wachache. Leo Mungu anakata wachache, si ndio? Wangapi wanatapatapa kwenye jambo lolote lile? Unatapatapa, hauoni msaada. Pengine unatapatapa kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunapozungumza kitovu, maana yake ni chanzo. Chanzo kinaweza ikawa kwenye ndoa. Pengine umeolewa kwenye familia ambayo wako kwenye nyumba ya utumwa. Sasa ukifika pale, maana yake na wewe unakuwa mtumwa. Sema leo sitakuwa mtumwa tena katika jina la Yesu. Sema leo sitakuwa mtumwa katika jina la Yesu. Unajua, ngoja nikwambie, wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba walitoka kwenye nyumba ya utumwa. Maanake kule walikokuwa walikuwa utumwani, na kilichosababisha wawe utumwani, maanake Misri, ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo unaweza ukaona pale kitabu cha Mwanzo, Misri ni jina la mtu. Kwanza Misri sio nchi kama unavyofikiri, ni nchi lakini ni jina la mtu. Na yule mtu anazaliwa kwenye familia, ukisoma Biblia ya watoto, kati ya watoto wake na Nuhu alikuwa anaitwa Hamu. Hamu ndiye aliyewazaa mpaka akazaa Misri. Sasa nazungumza Misri, sizungumzi kama nchi, nazungumza kama jina la mtu ambalo kama alifani akazaa wa Misri, wakaitwa wa Misri na ikaitwa nchi, kama vile ambavyo Yakobo anaitwa Israeli, na kuna nchi ya wapi? Ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Hamu, Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo, nataka tuangalie pale uone Wana wa Israeli kwa nini walikaa utumwani, kwenye nyumba ya utumwa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9, tuangalie mstari ule wa 22. Anasema Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waruke. Mstari wa 24 anasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwanaye mdogo alivyomtenda. Mstari wa 25 anasema akasema, huyu sasa ni Nuhu, akasema na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Maanake huyu mtu ameshaambiwa na nani? Na baba yake. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10, ukiangalia mstari ule wa 6, utaona kitu kinachotokea hapa. Anasema na wana wa Hamu, ambaye ni mtoto sasa wa Nuhu, anasema na wana wa Hamu ni Kushi na Misri. Hebu sema Misri. Sasa Misri anazaliwa na Hamu ambaye ameambiwa na baba yake pia kwamba uzao wake watakuwa watumwa na Kanaani akiwepo. Anasema kwamba wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na nani? Kanaani. Sasa wana wa Israeli wanakwenda kukaa kule katika utumwa, wengine wakazaliwa pale, manake vitovu vyao vikaunganishwa kwenye nyumba ile ya utumwa. Na ndiyo maana ilifika mahali fulani Mungu anawatoa kule, lakini bado kwa sababu vitovu vyao vimeunganishwa kwenye utumwa, kwenye nyumba ya utumwa, bado waliendelea kuanza kurudi tena Misri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu wakati anawatoa hawa kwenye nchi ile ya Misri, alivyomtumia Musa kwamba awatoe hawa watu kwenye utumwa, kwenye nyumba utumwa, nini kilitokea? Wako njiani wanakwenda, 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 kwa sababu tayari wengine wamezaliwa pale na vitovu vyao viko pale, havikukatwa. Wakaanza kukumbuka kwamba Misri kulikuwa na nyama, tulikuwa tunakula vizuri, yako makaburi mazuri. Na vitu hivi leo hii huwa vinatokea kwa watu wengi sana. Na ndio maana unaweza ukawa umelala saa zingine, mtu mwingine akaniambia akasema, nimelala nikaota niko kijijini nilikotokea. Maana yake nini? Kitovu chako hakikukatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitovu chako hakikukatwa. Ndio maana Mungu ametupa neema leo ya kukata kila kitovu mahali kokote ulikojiunganisha. Unaweza ukajiunganisha kwenye nyumba fulani ya utumwa na wewe ukawa mtumwa, au vitu vyako visiende kabisa. Mfano, nataka tusome kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura 17 mstari ule wa 5. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 17. Tuangalie mstari wa 5. Anasema hivi: basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu. Hebu sema ya miungu. Basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanaye, akawa kuhani wake. Narudia tena. Basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanaye, akawa kuhani wake. Manake nyumba hii ya Mika ni nyumba ya utumwa ambayo ndani yake kuna mtu amefanywa mtumwa ambaye ni mwanaye. Mwanaye amewekwa wakfu, kitovu chake kimeunganishwa kwenye nyumba hiyo ya utumwa. Na kilipounganishwa kwenye nyumba ya utumwa, maanake akawekwa wakfu. Sasa jiulize sasa kwamba huyu amewekwa wakfu kwenye nyumba ya miungu, halafu huyo huyo pengine ndo awe mke wako, pengine ndo awe mume wako, labda umeolewa naye au amekuoa, na tayari Kitovu chake tayari kimeunganishwa na nyumba ya miungu. Nini kinatokea? Bwana asifiwe sana. Nini kinatokea? Haleluya. Kwamba akaunganishwa, akawekwa wakfu, na lengo la kuwekwa wakfu anataka awe kuhani, awe anahudumia miungu. Ndio maana kitu ambacho kilimchelewesha hata Yakobo kufanikiwa, alikwenda kuoa kwenye nyumba ya utumwa ambayo ilikuwa ni nyumba ya Labani. Na nyumba ya Labani, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa na miungu. Na ile miungu, sema kitabu cha Waamuzi 17 mstari wa 6, anasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyotoka Bethlehem Yuda, aliyekuwa ni Mlawi. Hebu sema Mlawi. Maanake huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa sababu Walawi ni kabila ambalo lilitengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Huyu ni Mlawi. Anasema kwamba alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehem Yuda, wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji, katika Bethlehem Yuda, ili aende kukaa hali ya ugeni hapo alipoona mahali, akafikiria nchi ya vilima vilima ya Efraim katika safari yake, hata nyumba ya Mika. Manake nyumba ya Mika ni ile ambayo ina miungu, ile ambayo tayari Mika alijenga, kaweka miungu na kaweka wakfu mtu mtoto wake pale. Sasa angalia huyu mtu mwingine sasa ambaye alikuwa anatapatapa anatafuta msaada. Anasema hivi kwamba Mika akamuuliza, maana alipofika kwa Mika, Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Kama vile ambavyo wewe unatafuta labda mahali pa kufanyia biashara, unaulizwa kwamba wewe umetokea wapi, unafanya kitu gani, ili adui atafute chanzo chako, atafute namna ambavyo anaweza kakamata uchumi wako. Sasa huyu Mika anamuuliza huyu kwamba chanzo chako, anamuuliza umetoka, watoka wapi wewe? Akamwambia mimi ni Mlawi wa Bethlehem Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona. Maana yake mtu haulizi hata Mungu mahali pa kufanyia kazi yake, anasema popote tu, popote tu. Maanake popote tu unajikuta umeingia kwenye nyumba ya utumwa ambayo inasababisha kila kitu chako kinakufa, ambayo inasababisha pengine ndoa. Maanake ndio maana kuna watu wengi sana anaweza kama nyumba fulani akaenda kupangisha nyumba fulani nyingine, halafu baadaye anaachana na mke. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye nyumba ya utumwa ambaye hairuhusu mtu kukaa na mke. Ameingia kwenye nyumba ya utumwa ambayo hairuhusu mtu kupata watoto. Ameingia kwenye nyumba ya utumwa ambayo hairuhusu mtu kufanikiwa. Sasa huyu Mlawi anakwenda, anapita, anafika kwa Mika. Mika anamuuliza umetoka wapi? Anasema nimetoka popote pale. Anasema natafuta popote pale pa kukaa. Bwana asifiwe sana. Sema mimi sitafuti popote pale. Kuna mahali Mungu amekutengea pa kukaa. Sema kuna mahali Mungu amenitengea mimi pa kukaa, sio popote. Sasa huyu jamaa Mika anamuuliza watoka wapi wewe? Akamwambia mimi ni Mlawi wa Bethlehem Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. Sema mimi sitakaa popote pale. Sema sitakaa popote pale. Lazima ukae mahali ambapo ni sahihi, kwa sababu kuna watu wamehamia kwenye nyumba za utumwa. Leo hii kila siku ni mafarakano. Lakini nataka nikwambie leo tukikata hicho kitovu ambacho uliunganishwa nacho, hiyo hali ambayo inatokea kwenye familia kwako, Mungu anaiondoa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia mstari wa 10. Biblia inasema Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba, tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka. Maanake kila mwaka unapewa Unapewa vitu fulani ambavyo ni vitu ambavyo unaunganishwa navyo. Anasema kwamba nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huko tumesema kwamba kitovu kina kawaida ya kusababisha mtoto ale chakula ndani ya tumbo. Sasa huyu naye ameunganisha kitovu ili ale chakula, ili avae nguo. Kitovu amekiunganisha kwenye nyumba ya nini? Ya utumwa. Sasa angalia kinachotokea. Huyo Mlawi akaridhika. Nani ameridhika na hali alionayo? Nani ameridhika na hali alionayo? Umeridhika na hali ulionayo? Sasa huyu Mlawi ameingia kwenye nyumba ya utumwa akaridhika. Akaridhika, akakaa na mtu huyo. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanaye mmojawapo. Maanake tumesoma hapa juu kwamba watoto wake, mtoto wake mmoja alimweka wakfu kwa ajili ya kuhudumia ile miungu. Sasa na huyu ni Mlawi, lakini amefika kwenye nyumba ya utumwa ya miungu na yeye akawa mmoja wa watoto wake. Sasa angalia kinachotokea, mstari wa 13. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana alinitendea mema. Mstari wa 12 anasema, basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hirimu, naye akawa kuhani kwake, akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika. Maanake mtu huyu sasa amekaa kwenye nyumba ya utumwa na ameridhika. Na alipokaa kwenye nyumba hii akawekwa wakfu kama yule mtoto wake alivyowekwa wakfu. Maana yake umetoka mahali umekwenda kutafuta mahali pa kufanya biashara, unawekwa wakfu kwamba kile utakachokipata kinakwenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unanielewa? Unaelewa? Unaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Nimesema tunafundisha kwa kifupi ili tupate muda wa kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka tukiomba, omba kwa mzigo mkubwa. Nataka nikwambie ukitoka hapa uone kila kitu ambacho uliunganishwa nacho kwa njia ya kitovu, kwa chanzo chako cha maisha yako, uone kwamba Mungu anakusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ni Mlawi, sawa na mtu ambaye anaweza kawa ameokoka vizuri, lakini ameenda kwenye nyumba ya utumwa, nyumba ambayo watu wamewekwa wakfu kwa ajili ya miungu. Hapo ndipo anapofanyia kazi. Unategemea kwamba utafanikiwa? Unategemea kwamba utafanikiwa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunataka tuombe ili Mungu atenganishe hicho kitovu chako cha mafanikio kilichounganishwa na nyumba ya utumwa. Kumbuka Yusufu alikaa kwenye nyumba ya utumwa, lakini Mungu alimsaidia akawa waziri mkuu akiwa utumwani. Bwana asifiwe sana. Na wewe pale ulipo, tukikata kitovu kile ulichounganishwa nacho kwenye utumwa, Mungu atakuinua kabisa. Kwa sababu amesema kwamba alipokuona unagaagaa alifanya nini? Ukisoma kile kitabu cha tumalizie kitabu kile cha Ezekiel ambacho tulianza kusoma. Mungu alipopita akamuona anagaragara kwenye damu yake, alichokifanya ni nini? Anasemaje? Anasema, nami nilipopita karibu nawe, mstari wa 6, anasema nikauona ukigagaa katika damu yako, na alikuambia ujapokuwa katika damu yako na uwe hai. Na wewe ijapokuwa uko kwenye utumwa na uwe hai, biashara yako iwe hai, watoto wako wawe hai kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hata kama unapita kwenye utumwa huo, lakini tukikata kitovu, Mungu akufanye uwe hai, Mungu akufanye watu wakushangae, Mungu akufanye watoto wako wakawe vichwa wasiwe mikia. Na leo tunataka tuombe kila mtoto yote ambaye kitovu chake kimeunganishwa na asili, Mungu akikate, halafu mtoto awe huru, mtoto awe hai katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa Anasema nami nilipopita nikakuona karibu nao, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nami nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, nalikufanya kuwa maelfu. Maana yake huyu japokuwa anagaagaa katika damu, ameambiwa kwamba uwe hai, Mungu akamfanya maelfu. Na Mungu akuongeze siku ya leo katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimepungua, Mungu akupe maelfu kwa jina la Yesu. Kama una watoto, Mungu akupe watoto maelfu katika jina la Yesu. Kama ndoa yako inapita kwenye mgogoro, Mungu akupe amani mara elfu katika jina la Yesu. Sasa anasema nalikufanya maelfu kama mmea ya mashambani, ukaongezeka. Hebu sema leo lazima niongezeke. Sema lazima niongezeke. Kama ulikuwa una amani, upokee amani kwa jina la Yesu. Amani iongezeke kwa jina la Yesu. Furaha iongezeke kwa jina la Yesu. Watoto wako wafaulu katika jina la Yesu. Watoto wako waongezeke kwa jina la Yesu. Ukifanya biashara ufanikiwe. Ukifanya chochote Mungu akuinue. Mungu akubariki sana. Sasa anasema kwamba kama mmea ya mashamba ukaongezeka na kuzidi. Hebu sema leo lazima nizidi. Anasema na kuzidi kuwa mkubwa. Hebu sema leo nitakuwa mkubwa. Wangapi wako tayari kuwa mkubwa? Nataka sikiliza. Nataka leo ukitoka hapa wale waliokudharau, ndio maana nilianza na andiko lile. Biblia inasema kwamba Mungu hamdharau mtu. Sasa tunataka leo wale waliokuwa na kudharau, ikiwa ni kwenye familia, ikiwa ni kwenye ukoo, inawezekana mume wako ameunganishwa kitovu chake na ukoo, ndio maana hakusikilizi, ndio maana anafanya mambo yasiyofaa. Nataka tukikate kitovu chake ili baadaye aone heshima yako, ili baadaye akuheshimu wewe, ili kwamba familia yako ikuheshimu. Wale waliokuchukia, kama familia ilikuchukia, ikuone ni wa thamani sana. Sema mimi ni mkubwa sana. Jipige kifuani, sema mimi ni mkubwa. Maana Mungu anataka kufanya mkubwa leo. Nataka nikwambie ukweli, Mungu anakufanya mkubwa leo. Wangapi wanapokea jambo hili? Wangapi wanapokea jambo hili? Nataka ukirudi nyumbani Mungu akufanye mkubwa. Nataka ukifika nyumbani Mungu akuongeze. Nataka biashara ambayo ilikuwa imeunganishwa na nyumba ya utumwa, Bwana iongeze. Bwana iongeze. Iwe maelfu na maelfu, iwe maelfu na maelfu. Ulikuwa una kazi, Bwana kuongeze. Bwana akupe kazi, akupe kazi ya kwanza, akupe ya pili, akupe ya tatu, akupe ya nne, akupe ya tano, akupe ya sita, akupe ya saba. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa huna mume, Mungu akupe mume leo. Mungu akupe leo mume katika jina la Yesu. Umetembea huna heshima miaka mingi, Bwana anasema kwamba nikakufanya kuwa mkubwa, nikakufanya kuwa mkuu sana. Inawezekana umekuwa unafanya mambo yanaharibika, lakini leo Mungu akufanye uwe mkubwa. Watu ukipita barabarani, watu wakupigie magoti, watu wapige makofi, watu wamshukuru Bwana katika jina la Yesu. Haleluya! Hii ndio faida ya kukata kitovu kilichounganishwa kwenye utumwa. Maana yake huyu kitovu chake hakikukatwa. Mungu mwenyewe akaenda akasema, japokuwa hawakukata kitovu, lakini mimi leo hii nataka nikufanye maelfu. Leo hii natamka uwe hakari. Kimeunganishwa na kensa. Kwenye familia yenu wamekufa wengi kwa sababu ya ugonjwa huo. Bwana anakata kitovu hicho kilichounganishwa na magonjwa. Bwana akupe uzima, Bwana akupe uhai, uwe hai tena, uwe hai tena. Bwana asifiwe sana. Wangapi watakuwa hai leo? Sema mimi nitakuwa hai. Naomba usimame, simama, maana tukiendelea ni mambo mengi mazuri. Bwana asifiwe sana. Na mimi lengo kubwa nataka ukweli uwe na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Na wewe ushuhudie kwamba mimi nilikuwa naonewa, nilikuwa nadharauliwa, kwa sababu tumesoma mtu ambaye kukatwa kitovu anachukiwa, anaonewa, anakuwa ni mtu ambaye hana chochote kile. Lakini Bwana akuvike nguo ya heshima. Bwana akuondolee aibu yako. Bwana akuondolee aibu yako. Bwana akupe vitu vingi. Bwana akuongeze zaidi, maana lengo lake Mungu ni kwamba utawale kila mahali. Bwana asifiwe sana. Mungu akufanyie kama alivyofanya kwa Yusufu.
Yusufu akawa mtu mkuu. Alikuwa mtu mkuu akiwa pale utumwani, lakini Mungu akakata ile connection, akakata kitovu, akainuka kawa mtu mkubwa sana. Na wewe Mungu akupe ukawe mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nimesema tunakata kitovu. Nataka nikwambie hivi, vitu hivi utaona ukirudi nyumbani kinachotokea. Na mimi nimesema kwa sababu Mungu amezungumza kwamba leo ni siku ya kukata kitovu kilichounganishwa na wewe, ulichounganishwa nacho. Kitovu kama chanzo cha maisha yako, kitovu kama chanzo cha mtaji wako, kitovu kama chanzo cha ndoa yako, kitovu kama chanzo cha familia yako, kitovu kama chanzo cha maisha yako. Mungu anataka kufanya jambo leo. Nataka nikuambie kwamba leo Mungu afanye kitu. Bwana asifiwe sana. Naomba ushike sadaka. Chukua sadaka. Chukua sadaka. Chukua sadaka. Chukua sadaka yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Simama. Leo nimesema ni siku ya kukata kitovu. Nimekuambia mume wako amekuwa mlevi, amekuwa labda ni kahaba, amekuwa ni mtu ambaye haeleweki. Nataka nikwambie tukikata kitovu hiyo hali hutaiona tena kwake. Nakwambia kabisa hutaiona kwake. Inawezekana yeye mwenyewe anatamani kutoka lakini hawezi. Tapatapa. Mungu akasema uwe hai. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sauti Mungu atazungumza na mume wako uwe hai kwenye ndoa yako. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unanipenda. Kila itwapo leo unazungumza na mimi kama ulivyozungumza na mimi siku hii ya leo. Nimeshika sadaka. Hii sadaka ni alama ya kwamba siku ya leo unakwenda kunifanya mkuu. Walinidharau, walinidharau, wakanionea, wakaona sifai, lakini kupitia sadaka hii uniongeze tena, unifanye mkuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote nilipounganishwa, kitovu changu cha mafanikio, cha familia, cha ndoa yangu, cha kila ninachofanya, kuanzia leo hicho kitovu ninakikata kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka hii ninakuomba kila ugonjwa ulioingia kwenye maisha yangu ukaunganishwa na kitovu cha uhai wangu, leo neno lako limesema niwe hai, na mimi nakuwa hai, na mimi nimepokea, na mimi nakuwa hai. Uhai wa kila kitu, uhai kwenye ndoa, uhai kwenye mifugo, uhai kwenye kila kitu ninachokifanya katika jina la Yesu. Nyosha tu sadaka yako juu. Baba yangu mtakatifu, Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa uaminifu wako na upendo wako. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu muweza wa mambo yote. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu umenipa neema hii pamoja na huyu ambaye tuko naye hapa, e Bwana Mungu wetu ambaye ameshika sadaka yake. Kuna watu wako kwa njia ya redio ni wengi sana na wameshika sadaka zao. Ninakuomba e Bwana, hii sadaka ikawe alama ya siku ya leo, ya kwamba leo e Bwana unakwenda kugeuza maisha yetu. Unakwenda Bwana kukata kila ambacho tumeunganishwa nacho. Tunaamini ya kwamba Bwana wewe ni Mungu ambaye unatazama sadaka za watu wako, kwa sababu ulizungumza katika neno lako ya kwamba ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo. Mioyo yetu e Bwana iko kwako. Tunataka Mfalme, kama wana wa Israeli ulivyowatoa katika utumwa miaka mingi, nasi e Bwana tunaomba Mfalme, mahali popote ambapo tuliunganishwa kwenye nyumba ya utumwa, ukatutoe katika jina la Yesu, ukatutoe huko kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka zetu e Bwana, zikanene mema sasa, zikanene safari mpya, zikanene mambo mpya, zikanene mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru. Sema amina. Njoo toe sadaka yako.